Goma letu linaanzia kwenye nyumba moja hivi ya Kiswahili. Unajua maisha Uswahilini hayakosi kelele kelele. Na leo bwana, kilichotokea kwenye hii familia ni kwamba bi mkubwa ana huyu binti na huyu binti amezalishwa na mwamba ambaye mama hakuwahi kumuona huyo mwamba kutokea kipindi cha mimba mpaka leo huyo binti ana mtoto. Mama amevumilia, mwisho wa siku vimemshinda, ameamua kumuita binti yake. Baada ya kumuita akamuuliza, nataka uniambie nini kinachoendelea, kwa sababu kila nikikuuliza unaingilia kushoto unatokea kulia. Nimelea mimba, it's okay. Vipi sasa? Na leo kuna mtoto na mtoto anaelekea kuanza kutembea na kimya sijamuona mtu. Malengo ni nini? Kwa sababu nimestruggle na wewe tokea ukiwa mdogo, nikiamini kuwa ukifika mbele utaona shida ambazo tumepitia na unaweza ukaja kuwa msaada, lakini kinachoelekea ni kwamba unaweza ukanibebesha mizigo isiyokuwa ya kwangu. Sasa mimi ninachokitaka sasa hivi, mlete baba wa mtoto aje hapa tukubaliane, kwa sababu sina pesa za kuendelea kupoteza kwa kiumbe ambacho kina wazazi na wanaweza wakakipambania. Binti alimsikiliza mama yake, mwisho wa siku akasema sawa mama, nitafanya kama unavyotaka. Imeisha bwana, binti akaona mambo asiwe mengi na akatimba getoni kwa mchizi. Ila alipofika tu getoni kwa mchizi, mchizi alivyomuona demu kwanza, cha kwanza akataka kwanza wapinduke ile kitandani tu, mwamba anataka kumpindua, mara demu akasema hebu kwanza niache. Mi kila siku nikija tu unataka kunipindua tu. Kila siku nikija unataka kunipindua tu. Hamna kitu kingine ambacho tunaweza tukajadili cha msingi. Sasa sikiliza nikwambie, mi nyumbani kwetu kimewaka. Bi mkubwa anachokisema ni kwamba amechoka kuendelea kunilea mimi na mwanao. Anataka ujitokeze na uende pale ukabidhiwe mzigo wako ili upambane na shida zako we mwenyewe. Mwamba akafikiria na mwamba akajitetea sana kwa ule demu kuwa mimi unajua sio kwamba labda sitaki kuja kwenu, lakini kuna mambo nayaweka sawa. Demu akawaka, unaweka mambo sawa vipi? Kila siku mambo unaweka sawa tu. Umeanza kuniambia unaweka mambo sawa toka siku ulionitia mimba na mpaka leo, na mtoto anataka kutembea bado ananiambia unaweka mambo sawa. Sikiliza, hayo mambo utayaweka sawa sisi tukiwa hapa hapa. Huko nyumbani mama ameshachoka kusikiliza mipango tunaoiseti na kila siku haijawahi kukaa kwenye mfumo. Basi mwisho wa siku mwamba alivyoona mambo yamekuwa makali sana, ikabidi ampange tu demu kuwa haina noma, mimi nitakachokifanya hapa, ngoja niangalie utaratibu wa kuzungumza na familia yangu, kama vipi ikiwezekana sisi tuweze kutimba mwao kwenu na hili lote tulishughulikia na litakaa sawa. Baada ya demu kuambiwa vile, akabidi awe mlaini, si unajua tena kuna mkate mgumu mbele ya chai. Basi baada ya kulainika tu mwamba kala vyake. Mwamba leo akiwa ofisini kwake, mara ikaja pisi. Ilivyokuja ile pisi, pisi ina mimba. Baada ya kufika pale wakaanza kubwatizana. Vipi mbona upokei simu zangu? Usipokei simu zako kwa nini? Mizozo ikawa mingi, ikabidi wavute waweke pembeni, kwani tatizo nini? Demu anamwambia wewe vipi hujui kama mimi natakiwa niende kliniki? Utumi hela yoyote wala ufanyi kitu chochote, unahisi mimi nafanyaje? Ili tumbo analihudumia nani? Sasa ikabidi mizozo baada ya kuonekana ni mingi, washikaji ikabidi wamuite mwamba kumwambia inakuwa vipi. Mwamba ikabidi aeleze demu kuwa mimi sina hela na umenifuata, of course unataka twende kliniki, lakini mimi sina hata 100. Demu akamwambia sasa nataka mimi nikutafutie hela wakati unatengeneza majukumu, si ulikuwa ushajipanga? Sasa sikiliza, mimi nataka niende kliniki. Yaani mimi sitaki kukujazia watu hapa. Unanijua akili yangu jinsi ilivyokuwa wenge. So kama unataka mambo asiwe mengi hapa, si tuondoke zetu kliniki. Mwamba akaona oh, mambo asiwe mengi, akaingia kwa wanae, ikabidi akope dusko. Alafu baada ya kukopa dusko, mwamba akaondoka na mchumba kwenda kliniki. Wamefika kliniki, nesi kawapitisha vipimo, mwisho wa siku akana kagua kagua kadi la kliniki na akana mwambia mwamba, vipi huyu mwanamke tayari muda wote tu anaachia injini hii. Ehe, vipi umeshajipanga? Mwamba da, sielewi yani na vipengele vingi vimenasiana. Mama akamwambia sikiliza, haina haja ya kusema vipengele vimenasiana. Hapa lazima uvibandue tu, kwa sababu kinachohitajika ubinti muda wote anaweza akajifungua. So inatakiwa ufanye mazingira ya vifaa, uandae vifaa mapema, kwa sababu bado ana miezi miwili tu kama sio mwezi mmoja na nusu wa kusikilizia ili aweze kuingia reba. So inachotakiwa ukifanye wewe hapo, andaa vifaa, andaa maandalizi ya kumpokea mtoto, kwa sababu unajua mtoto anakuja na mambo mengi. Usije ukajiandaa kwa mema tu, mwisho wa siku akaja kwa mabaya alafu mambo yakakushinda. Mwamba baada ya kupewa pale usia na akaambiwa sasa hivi binti hatakiwi kupata wenge wenge na hautaki kumstress, inatakiwa atulie, akili yake itulie vizuri kabisa, kwa sababu yupo kwenye hatua za mwisho mwisho. Mchizi wetu baada ya kutoka zake kliniki amekaa na mwanae, anajaribu kumwelekeza namna gani anapata moto, kwa sababu vitu alivyoambiwa huko vyote vinahitaji pesa, na mwamba akijicheki mfukoni ni ya peche ya lolo. Huyu mwamba bwana ana vipengele vingi ambavyo amevitengeneza, endelea kumfuatilia tu utamuona jinsi gani akili yake ni wenge. Hawana wafuga ndevu, inabidi tuwe nao makini sana. Na akiwa anaongea na mwanae, mara ikapigwa simu. Kupigwa simu yake mwamba akashindwa kuipokea, akampa mwanae, pokea. Bwana ni ile ile pisi aliyotoka nayo hospitali, kamwambia sikiliza, ina maana message zangu hauzioni? Mwamba akamwambia so mimi shemeji, na akamwambia sasa wewe mwenyewe unapokea simu mpumbavu vile vile. Mimi najua wewe kakupa simu upokee. Sasa sikiliza, Mwambie hivi, hizo meseji kama hawezi kuzijibu, mimi nitamuonesha nini kinafuata baada ya kutafuta majibu ambayo yeye hataki kuyatoa kwenye message. Upande wa pili bwana, yule bibia unamkumbuka ambaye ye tayari ameshatoa kibendi chake na ana kitoto chake, karudisha majibu kwa bi mkubwa kuwa nimeenda kwa mwamba, tumekaa tumezungumza, na usichokiamini ni kwamba mama mwamba yupo tayari kuja na ameniambia atakuja kwa ajili ya kuja kulizungumza kifamilia, tuone tunaliweka vipi sawa. Mama akamwambia we ni mpumbavu, unaniambia ujinga hivi, unakuja kuniambia story gani? Wewe unawajua wanaume vizuri wewe? Wanaume ni waongo, wewe ushadanganywa. Yaani hapo umeenda umedanganywa, ushadanganywa, umetiwa mimba, umedanganywa, umezalishwa na bado unaendelea kudanganywa na utaendelea kudanganywa tu. Wewe unaniambiaje story? Wewe unaniambia mimi kuhusu wanaume eti nimeenda nimemwambia ameniambia. Acha ujinga, amka mwanangu, utalala hadi lini? Hawa wanaume si hawana maana hawa. Huyo ni mjinga tu anayekuchezea. Binti akamwambia hamna mama, mimi namwamini yule, hawezi kuvunja ahadi yake, na mimi naamini mama, niamini tu mimi, na siku si nyingi lazima aje hapa kwa sababu ana uhitaji sana wa familia yake, tuishi kwake, lakini kuna vitu tu alikuwa anaviweka sawa. Mama akamwangalia mwanae akaona haya zumbukuku, utajijua mwenyewe. Leo mchizi akiwa zake mitaani anaelekea ofisini. Mara anafika ofisini anarudi nyuma, anataka kukimbia. Anakutana na mwanae uso kwa uso, vipi unataka kukimbia? Jamaa anambia ukafuata nini hapa? Akamwambia sasa unataka kukimbia, unakimbia vipi wakati mtu kaja kwa ajili yako? Endelea kuwahesabu hao wanawake. Huyu ni mwanamke wa tatu anakuja hapa. Huyu mwamba hii misala nao ya kutosha. Wewe nisaidie tu kuhesabu idadi za wanawake. Kuna pisi nyingine imekuja tena, afu pisi na lawama mzigo, na pisi imekuja ina mimba tena. Hii ni pisi ya tatu tena inakuja hapa. Na pisi inalalamika kuwa mwamba apokei simu na huduma zimekuwa ni hafifu mpaka inaamua kufika hapo ofisini. Na wakati mwamba akiwa anajaribu kuzungumza na ile pisi, wakawashiana moto kweli, hawaelewani kinoma. Ni mwamba anaona kama vipi, mbona mnanivuruga? Lakini pisi hebu wewe ndio unaizingua, unazingua kinoma noma mpaka nakuja hapa mimi unazingua. Ikabidi mshikaji awaweke kimya, awaweke chini na ajaribu kuzungumza nao kuelewesha ili yaishe. Upande wa pili leo bwana tunamuona mwamba kajibeba na yule mshikaji wake bwana, wamekuja ukweni. Sasa kufika ukweni, wauni wamejisahau, kumbe mwamba kala kipuri hajakivua. Mwamba ndo anamshtua mwenzie, wewe vipi umevaa kipuri? Ah, mwamba ndo anakitoa anakiweka mfukoni. Bwana upande wa pili mama akamuita binti yake pembeni kwanza. Mama anaanza kumlalamikia binti yake, hiki ni nini umeniletea? Hivi kweli mwanangu, akili zote ulizonazo hivi, kumbe wewe ndo aina ya mtu ambaye naishi naye? Wewe ndo mwanangu? Mbona niletea mtu eleweki? Mwamba anakula vipuli, angalia visuruali alivyovaa, amekuja amebanwa kama kinjiwa. Huyu ni mwanaume kweli ambaye unasema mwanaume uliyechagua? Yaani umezunguka kweli wanaume wote, huyu ndo mwanaume uliomuona? Mwanaume hana lolote, ni mfuga ndevu tu yule. Hivi yule kati ya wewe, ina maana kumbe ndo maana alikuwa hudumii familia yake siku zote, alikuwa anahudumia ndevu. Basi mama akazisema kweli ndevu za mwana, akamponda sana mwana kwenye kesi ya kipuli. Mwisho wa siku binti akamwambia bi mkubwa, sikiliza mama, ushanibana sana, nimlete baba wa mtoto. Alafu kama nishajichanganya mimi nishajichanganya, na huyu ndo mwanaume niliyezaa naye. Mimi sina option. Sikiliza, mimi huyu ndo mwanaume wangu na niko tayari kwenda kuishi naye maisha yoyote yale, pote ya pote. Wewe cha kufanya, wewe fanya maamuzi yako tu, mimi niko tayari kwa lolote. Mazungumzo yanaendelea huku wauni wanagombania juisi tu mezani, hawana nichenga. Basi walivyorudi bi mkubwa na binti yake, mama akajifanya kilo safi kama hamna kilichotokea, na akabless, akamwambia mwanangu, mimi nimebless na watakia maisha mema. We kama unamchukua mwenzako mkaishi, mimi nimetoa bless zote, mkaishi, utaratibu mwingine utaendelea, yuko huru, hata ukitaka kuondoka nao sasa hivi wewe ondoka nao. Wana wakafurahia. Wana wamefika magetoni tu, mchizi kaisha kabidhiwa mke na mwanae. Ile wafike tu magetoni wanakuta kuna pisi imesimama mlangoni na imeshika mfagio. Ile pisi tulioiona ya tatu pale dukani. Bwana taharuki ikawa kubwa kwa bibi aliyekuja na mtoto, kwa sababu hao wengine ile pisi wanaijua na wakajua hapa tayari kimeshaumana. Pisi inaomba funguo ingie ndani. Inamuomba mwamba, Moses, nipe funguo niingie ndani. Huyu mwenye mtoto haelewi nini kinachoendelea, anawaangalia washikaji tu usoni, vipi kwani? Mwisho wa siku demu akashindwa kuvumilia, ikabidi aulize, oa, kwani nini kinaendelea? Da, wachizi wanazunguka huku wanatokea huku. Mwisho wa siku mwamba akachukua funguo akaipa ile pisi tu, afu akamwambia demu, sikiliza, tuingie ndani tuongee. Mama, tuingie ndani tuongee nini? Tuongelee hapa hapa. Kwa nini tukaongelee ndani? Jamaa akamwambia, sikiliza, hapa tunawafaidisha watu bure. Sikilizeni nyie wote, tuingie ndani tuongee. Mwisho wa siku ule mwanae na mchizi anaona aibu tu, da, hapa sasa inakuwaje? Demu mmoja akamwambia, da, yaani wewe kumbe siku zote mimi nakuja pale unaniona, kumbe unajua kinachoendelea, unatuchola tu.
Mtu mzima kweli, sisi tunakuona we mtu mzima. Mwamba likamshuka kweli, kabidi ajikatae tu amwachie mwamba msala wake, kwa sababu imeshakuwa kesi ya familia tena hiyo, inabidi waisovu kifamilia. Wana wakazama geto. Walivyozama geto, watu wamekaa wanatizamana sasa, nani anayeanzisha mjadala? Ikabidi mmoja aulize, ehe, tushaingia ndani, sema nini kinachoendelea? Mchizi akasema, sikilizeni niwaambie, huyu ni mke wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mke wangu, nyie wote ni wake zangu na huyu ni mtoto wangu. Hayo ndo maamuzi yangu na hivyo ndo tutakavyoishi. Kwa hiyo yeyote anayeona tunaweza kuishi tunaishi, yeyote mwenye option yoyote afanye vyovyote anavyofikiria. Alafu mwamba akatulia, kichwa kimepata moto kinoma. Akakurupuka mmoja mwenye mimba akasema, kwa hiyo unaongea kwa dharau, unajichukulia wewe ni mwamba kidume sana, si ndio? Mchizi akamwangalia, sasa unataka mimi nifanyeje? Hii ndo option ya mwisho ambayo mimi nimefika na lazima wote tuwekane wazi. Kwa kama unaona namna gani baridi. Mwisho wa siku demu akaona baridi kidume. Yule demu mwenye mimba bwana akaamka, akajichenga, akamwacha bibie mwenye mtoto na mwamba akawaachia geto lao, akatoweka kwenye mchezo. Huko bwana tunaoneshwa familia nyingine. Hii ni ile familia ya ile pisi tulioiona imeenda kliniki na mwamba siku ile. Usiku wanapata msosi, bi mkubwa akabidi aulize, jamani, mimi nataka niulize, mbona kila siku sipewi majibu? Hii mimba alokupa nani? Na mbona tukikuuliza unakuwa mkali? Kwani wewe una shida gani? Binti akaluka akamwambia mamake, kwani mama hii mimba wewe inakutesa nini? Unateseka mimi kuwa na mimba? Mimba si nimebeba mimi? Habari ya mume au bwana aliyenitia mimba si najua mimi? Wewe mjue bwana alonitia mimba mimi wa nini? Wa binti kajibu kijeuri, mama akasema unanijibu hivi? Unanijibu hivi? Mara kakake akawaka, unamjibuje hivyo bi mkubwa? Unaleta dharau wewe fala. Umepewa mimba si tumekuchukulia baridi afu tunakaa tunailea hapa afu unatuletea dharau. Huo ugali unakula unakula bwana wako. Debo akasema wewe vipi unanipigia kelele kama nini? Au unajiona umekua sio? Unaanza kuita mademu na unajiona mwamba. Dogo sikiliza, ulikuwa unaninyia mikononi mimi nakutawaza, usitaki kuleta dharau. Basi bi mkubwa alivyoona vile akamwambia tulia, tulia, we ngoja. Huyu anajifanya anajua afu anajifanya amekua. We mwache atakutana na nesi afu ndo atajua nini maana ya mama. Mimi nakuuliza kwa ajili ya faida yako unanishautia. Demu akamwambia sikilizeni, sikilizeni. Mimi mimba nimebeba mimi. Habari ya baba huyu mtoto najua mimi. Nishaambia mara ngapi mwanaume eleweki, mbona mnanifosi? Mimi mwenyewe nishamuona eleweki, ndio maana nimeamua kumpotezea. Ila kama nyie mnanifosi baridi. Ila mimi nishawaambia achaneni na stori za kunistress kuhusiana na huyo mtu. Mimi mwenyewe na stress zangu hapa sielewi. Bi mkubwa kupewa maneno yale akamind akasusa akaacha msosi kainuka. Ile kuinuka kaka mtu akamwambia unaona unasababisha bi mkubwa anasusa. Akamwambia bwana yeye ameshiba huyo bwana, angekuwa na njaa angeendelea kula. Kakake akamwambia sasa sikiliza, utakutana na laana. Akamwambia baridi pote pote, maisha yenyewe kwa laana haya. Upande wa pili bwana mwamba kalala na demu wake kitandani. Ile wapo geto wamelala, mara unagongwa mlango kiti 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 usiku wa manane. Demu anamuuliza mwamba, kwani nani anagonga? Mwamba anamwambia mimi sijui, sina kawaida ya kugongewa geto usiku. Demu akawa ameshapata wasiwasi na mwamba naye akawa na wasiwasi, toba nani tena huyo kaja, mbona matatizo haya tena usiku huu? Demu anataka kuinuka, mwamba akamwambia tulia tulia, mimi naenda kufungua, sio kesi, kwa sababu mwamba alikuwa anataka anyute asifungue mlango unagongwa kwa nguvu. Mwisho wa siku ikabidi mwamba aende afungue mlango. Ile kwenda kufungua mlango bwana, sinaingia ile pisi iliondoka mchana ikiwa na mimba. Pisi imekuja na mabegi kabisa. Demu akashtuka huko kitandani, akamwambia wewe si uliondoka? Akamwambia niliondoka, nilienda kuchukua mabegi. Hiki kidume kimesema kinaweza kutoboa na sisi, mimi nimeenda kubeba mizigo yangu. Yani hapa ndo nimefika. Kwa hiyo hapa, yani hapa ndo tupo wote, tutabanana hapa hapa mpaka kuna kucha, mpaka kitaeleweka. Ikaonekana ehe, mambo ni mengi. Mwamba akapata stress kinoma, yani ikabidi akae kwenye kiti. Alivyokaa kwenye kiti ile pisi ikamwangalia, akamwambia sikiliza, panda kitandani tulale. Jamaa akamwambia wewe nini, si unataka kupanda, panda mwenyewe kitandani ulale, kwani lazima upande mimi? Akamwambia sikiliza, mimi sikai, sipandi kulala, wewe umekaa kwenye kiti, panda kitandani tulale. Wewe si unataka tuishi hivyo hivyo. Basi mwamba akaifosi pisi, pisi ikamfosi mwamba apande kitandani walale. Ikabidi wapande kitandani walale. Sasa ile kulala kitandani, mwamba akaekwa kati, huku pisi huku pisi. Mwisho wa siku sasa pisi sikavuta shuka ijifunike. Kuvuta shuka ijifunike, baba mwana mama mtoto kaida kashuka karudisha. Akamwambia wewe sikia, huwezi kujifunika hii shuka, hii shuka sio ya kwako. Demo akamwambia wewe vipi? Hivi vitu sio vya bwana wako peke yako, huyu bwana yetu. So hutaki kumuonea wivu. Hapa cha kufanya wewe acha tujifunike shuka. Akamwambia sasa sikiliza, hii shuka mimi nimetoka nayo kwa mama yangu. Kama unataka kujifunika na wewe rudi kwenu kachukue shuka uje nayo. Hii shuka ni ya kwangu mimi. Hatuwezi kujifunika wote. Akamwambia sasa sikiliza, mimi najifunika.
Kama hutaki nijifunike irudishe kwa mama yako, ila kama iko humu ndani, humu kwa mme wetu tunajifunika wote. Mwisho wa siku bwana, pisi ikavuta hii ikavuta, kuvuta akaanza kutiana makofi. Makofi wanatiana mgongoni kwa mwamba, makofi yakauma mwamba akashauti, bwana sikiliza, mnaniumiza bwana, kwani vipi? Kwani vipi? Leo nakwambia kwani vipi vipi? Wewe uliyataka mwenyewe. Baridi hapa nakwambiaje? Kilichopo hapa ni kwamba kitaeleweka. Huyu anajifanya sijui mjuaji. Yaani tutaumizana humu ndani. Watoto wakatupiana maneno pale. Mwamba ikabidi amke sasa. Akamwambia bwana sikiliza nikwambie bwana. Wewe unataka kujifunika shuka bwana, nenda kwa mama yako kachukue shuka. Hapa hakuna kujifunika shuka. Wewe unataka kulala, wewe lala. Tunajifunika shuka nini bwana? Wewe lala tu. Mwisho wa siku mwamba akalala akageukia upande wa bi mkubwa, yani yule mama mwenye mtoto. Maana mama mwenye mtoto alisema sikiliza, mtoto anataka wewe ugeukie huku. Yule mwenyewe akamwambia wewe sikiliza, wewe mtoto tumboni anataka joto la baba yake, geukia huku. Wakavutana vutana pale, mwisho wa siku mwamba akaamua yeye aamue la kwake ili kulimaliza. Bwana leo hii mwamba akiwa anarudi zake geto usiku, anaitafuta daladala ili arudi mtaani. Kwa nyuma nyuma bwana kuna pisi inamfuata. Ili anaingia tu kwenye gari, pisi nayo ikazama kwenye gari. Ile huyu hapa. Nini tena, mbona tunafuatiliana? Nikamwambia sio tunafuatiliana. Mara ngapi mimi nimekwambia unipeleke kwako na nikwepa kwepa. Hapa ilipofikia ni kwamba upokee simu zangu, ujibu meseji zangu. Hapa mimi natakiwa nipajue kwako ili ikitokea la kutokea mimi nije kwako. Mwamba akamwambia we vipi, unamfuataje mtu hivyo, unamshtukiza mtu kuja kwake? Wewe unajua uko nyumbani naishi. Akamwambia sitaki kujua wewe unaishije huko nyumbani kwako. Mimi nimekwambia nachokitaka leo nifike kwako unakoishi. Mimi ndo nachokitaka. Utake usitake tunafika kwako. Mwamba akajaribu kumchekecha demu kama amkatae hivi. Demu akamwambia ni leo mimi sikatariki, yani vyovyote unavyofanya mimi niko na wewe. Basi mwamba akatulia kwenye daladala. Mwisho wa siku anamwambia demu, kwa unaona kama unanikoma. Demu akamwambia vipi wewe, mbona uoni aibu nini? Wewe vipi mzee, unaanza kununa nuna nini? Mbona wakati tunapata mimba tulikuwa tunafurahia? Demu akamwambia wewe nini, una lolote? Wewe umenitia mimba unafurahia, alafu leo unakuja kutaka kuleta habari za kutaka kunikaushia. Sikiliza nikwambie, hivi vitu tulivipata tukiwa tuna raha, naomba tuvilee tukiwa tuna raha vile vile. Mwamba akamwambia mbona unaongea sana? Akamwambia mbona mwenye kipindi unanifuata kunitongoza ulikuwa unaongea sana. Kwa hiyo yani hapa mzee, kila mtu anakula kwa zamu yake. Wewe uliongea sana na mimi niache niongee sana. Mimi mwenyewe natetea mazingira yangu kwa sababu tayari nishakuona ueleweki. Kwenye daladala humo ametiana mizozo humo, mizozo mizozo mpaka wakafika sehemu wakashuka. Mwamba anamzungusha binti tu barabarani, hawafiki wanakoenda. Barabarani binti akakaa akakiwasha. Wewe ni vipi baba? Mbona tunazunguka kama umepotea kwako, tumekanyaga mdudu. Jamaa akamwambia wewe si unataka kwenda kwangu? Baridi wewe endelea kunifuata. Demo akamwambia wewe usiniletee hizo, nitakupigia kelele hapa nikujazie watu. Mimi nataka unipeleke kwako, acha kunizungusha, ushanizungusha sana, nishatembea sana, nimechoka. Mwisho wa siku wameleteana leteana mizozo, mwamba akaona mambo asiwe mengi, kwani nini? Mwamba bwana akatimba naye dem geto. Amefika geto, wanafunga mlango, unafunguliwa mlango ile kuingia ndani. Pisi inaingia ndani, alafu ikiangalia kitandani, maana room ni moja tu, ukiingia ndani kama umepanda kitandani tu. Oa kitandani kuna chuma mbili zimelala, alafu yeye ni chuma ya tatu imesimama. Demu akaona he, ndo hivi. Mwamba akamwambia karibu. Si ulikuwa unataka? Mimi nimekuzungusha sana, nilikuwa najua, ila kwa kuwa umetaka, karibu. Da, demu akaangalia akafikiria, mchizi anamwambia jisikie huru, kuwa na furaha mama, hapa ndo nyumbani. Zikaamka pisi zingine mbili zikaja kumkaribisha mke mwenzao, zikaambia karibu, karibu kwa mume wetu, maana sio mume wako tu, huyu ni wa kwetu wote na haya ndo maisha yetu, kwa hiyo karibu tujumuike kwa pamoja. Da, demu ilimshuka sana mazingira aliyoyakuta na hali aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu demu naye ni mbishi, huyu anaongea ni mbishi, akaona baridi, tunakomaa humo humo tu, kwani nini? Mimi mwenyewe vile vile ngoma nagwa. Wametulia pale, mwisho wa siku mchizi kufunua mezani ile kufunua hotpot hamna msosi. Akauliza vipi, mbona hamjaacha msosi? Wakamwambia bwana sikiliza, leo bwana tulijisikia kula chips, kwa hiyo ile hela uloacha tupike tulikula chips. Hey, mwamba akashtuka, mmekula chips? Mna furaha mpaka mnakula chips? Usawa huu mnakula chips? Mwamba alistaajabu sana kuwaona kumbe hawa wanawake wamerelax. Mwisho wa siku ikabidi mwamba amuulize ule pisa alokuja naye, wewe umekula? Demu akamwambia mimi sijala, kwa hiyo kanunulie msosi. Akamuuliza naona unataka kula nini? Demu naye akafyatuka huko, nataka kula chips. Akamwambia au sio? Mnaigana, wenzako amekula chips na wewe unataka chips. Baridi, kaa hapo naenda kukuletea. Demu akamwambia tuondoke wote, we unaniachaje humu ndani? Iki kijalamba je kikinishughulikia, tuondoke wote. Demu mwamba akamwambia sio kesi, tuondoke, sio issue. Wakati anaondoka mama mtoto akamwambia bwana sikiliza, mtoto analia sana na maziwa hamna, kwa hiyo cha kufanya hapo we rudi na maziwa ya mtoto.
Ile anaondoka pisi nyingine huku ikasema bwana sikiliza, mwenyewe najisikia kichefuchefu hapa, ukiforce filigisi. Yaani yoyote ili mradi kumchanganya mchizi. Mchizi akaona msintanie huyo, kajichenga kaondoka zake. Yupo lodi na ile pisi bwana. Pisi kila kitu inachokiona inakitaka, mara ikiona ndizi inataka, ikiona chungwa inataka kula hili, basi ili mradi tu kumchafua mchizi. Mchizi kanyoosha. Ile ameenda amefika sehemu kwenye chips, madem kasogea kwenye kabati la chips. Mwamba akataka kupitiliza kuna dem kaganda karudi. Ile kurudi dem kajiagizia, bwana mimi nataka chips kavu afu nataka na kidali. Mchizi alipokuja akamwambia sikia, mfungie tunaondoka. Demu akamwambia tunakula hapa hapa. Wakazozana pale, yani ni mizozano tu, yani hapa issue ni kupishana tu. Kabidi wakae waanze kula. Wamekula, demu anaanza kumuuliza habari, hey, unaishije na wale wanawake watatu chumba kiwawili chumba kimoja na mimi nakuwa watatu. Demu mchizi akamwambia sikiliza, fanya kilichokuleta, acha kuchunguza maisha yangu, we kula tuondoke, unaweza unatoboa, hauwezi unaamsha. Basi demu akamwambia baridi sio kesi. Basi bwana, hizi pisi kila kitu zinachofanya ili mradi tu kumkomoa mwamba, yani kumuonesha mwamba kuwa wewe sikiliza, unajifanya kidume ila kwa wanawake hawa huwezi kutoboa. Mwamba karudi ana stress kinoma, amekaa zake kwenye sofa ametulia, hataki hata usingizi apate. Mara kaamka mama mtoto huko, ikaja ikamwambia sikiliza, panda kitandani, usije ukaugua malaria hapa, kukakucha asubuhi hapa tukashindwa kula. Panda kitandani baba, hapa ni kwamba hutakiwi kuugua, hapa inabidi tutoboe wote hapa. Chizi akamwambia bwana, kwani vipi unanilazimisha mimi kupanda kitandani? Akamwambia sikiliza, yani hiyo ni kwamba kwa ajili ya security ya mwanangu, we lazima uwe salama. Kwa hiyo panda kitandani kuhakikisha hautaamka una malaria hapa, tukalala wote ndani hapa alafu tukashindwa kula. Wameleteana mizozo, demo akamwambia he, unanijua nitaamsha jeshi hili. Nitaamsha jeshi hili nisaidie kama uone utapanda kitandani. Mwamba akaona basi basi mambo asiwe mengi. Mwamba kupanda kitandani akalala miguuni. Basi mwamba amelala miguuni, hizo pisi zinavyomkanyaga mkanyaga, yani ili mradi tu zimkele. Sijui target ya wanawake ni nini kwa huyu mwamba, lakini kwa namna wanavyomchefua ni kwamba mwamba lazima tu atachemka. Kumekucha asubuhi, Blazameni kashapendeza, ana upala huku pisi moja imekaa inamwangalia tu. Imemwangalia ikamwambia, huna lolote, unajifanya Blazameni na wewe tutakunyoosha tu. Kaambia we nini? Mbona ni sola sola, kwani unanidai? Unaniangalia kama unanidai. Kaambia kama nakudai nakudai ndio asubuhi sasa hivi, afu tayari nishaamka na sielewi, afu tumboni nasikia kama mtoto anacheza cheza, kwa hiyo natakiwa kitu kiingie tumboni huku mtoto apate kula. Mwamba akamwambia sikiliza, mimi mwenyewe sielewi chochote na sina chochote. Yule akamwambia he, kama huna chochote labda hawa ndo watakao kubali, lakini mimi sielewi chochote hapa, mimi lazima nile, tayari mwanangu huko tumboni anasumbua. Mwamba akamwambia mimi sina hela, kama vipi amkeni wote twende kazini huko afu tutakula huko. Akamwambia wewe usituambie hivi. Mara mama mtoto ikamvuta akamwambia wewe unaondokaje unaniacha mimi na mtoto afu hujaacha hata shilingi 100? Hapa lazima uache madusko kwanza ili tuishi, alafu ndo vitu vingine viendelee. Mchizi akaona hapa mambo yaishakuwa mengi, hizi pisi zilivyomkaba ikabidi azame mfukoni. Kuzama mfukoni, mwamba akatoa kama buku tatu hivi, kaitia mezani. Ile kuitia mezani mwamba kiatu, alafu kawaambia wewe sikiliza, mpike nikirudi kuwe na ugali. Pisi zikashambulia ile hela kwanza, zilivyoshambulia ile akamwambia tulia, rudisheni mezani hapa, inabidi tugawane ili kila mtu aende sawa hapa, sio mtu ajifanye yeye anataka nyingi. Ikabidi mama mtoto yeye achukue hela nyingi kidogo, kwa sababu inatakiwa ale ili apate maziwa kunyonyesha mtoto. Hizi pisi zingine zikagawana bukubuku, zitakula miogo na juisi tu, maisha yataendelea. Na mtoto akiwa amelala kitandani, mara kijacho mmoja anamsogelea mtoto, anamnyatia. Anavomnyatia yule mtoto sijui ni kama anamchungulia nini. Sikatokea mama mtoto huko nyuma mlango, ile kutokea mama mtoto kumuona tu, kufunga mlango, mara akashtuka. Ehe, unataka kumfanya nini mwanangu? Unataka kumfanya nini mwanangu? Hebu ngoja tuangalie. Unataka kumuua mwanangu? Kaambia mimi nataka kumuua nini? Mtoto si wa mume wetu wote. Wewe unataka kujifanya kama mtoto ni wa kwako peke yako. Huyu wa kwetu wote hapa. Kaambia wa kwako wote nini? Tulia, uzae wa kwako ndo muone wa kwenu wote. Huyu mimi ni mtoto wangu mimi. Kaambia wewe nini huyu mtoto wa mume wangu? Mimi mtoto amelala tu namuangalia. Najaribu kutafuta taswira wa kwangu mimi nikimzaa atakuwa anafananaje? Wote si watakuwa wanafanana fanana. Kaambia toka hapa na ole wako mwanangu apate tatizo, na nitamwambia huyo mumeo kuwa wewe una masiala na mwanangu, na katika vitu sipendi mimi ni masiala na mwanangu. Mmeniletea mizozo kwa mwanaume nimewaachia, bado tena mnaingia kwa mwanangu. Kwani nyewe mnanitafuta nini? Wakazozana pale. Mwisho wa siku leo bwana nyumbani kwao bwana amekuja kaka yake na huyu demu. Akaambia bwana vipi, nimesikia maneno tofauti tofauti huko kwa watu, nikaona nije nikutafute kwa sababu hata bi mkubwa mwenyewe amesema nije nikutafute ili tusikie haya yanayosemwa ni kweli. Basi dada mtu anamwambia kakake, bwana ni kweli, kutokana na pale nyumbani mimi mlikuwa mnanipigia kelele, nawaambia kuhusu mwanaume eleweki, nyewe mnaniletea mizozo, mimi nikaamua kuja.
Na hapa nilipokuja mazingira nayoishi hapa ni kwamba huyu mwamba ana wanawake watatu, mmoja kaishazaa, wawili tuna mimba tunasikilizia hapa, na mwamba mazingira yake akipato niokote niokote. Kwa maisha tunaoishi hapa ni kama tunasukumana sukumana. Lakini kwa sababu homu mmenikazia mimi niamshe, mimi nimeamua kuamsha ili nyie mfurahi. Kwa mimi nateseka huku ili nyie mfurahi. Si mnaona mimi nikikaa pale kama nawabana, sababu kama kujichanganya nishajichanganya, lakini nyie mnaona kama vile ndo mnikomoe. Baridi mimi niacheni endelee kukomoeka. Basi kakake akamwambia baridi, dada, mimi naenda kuongea na mama, mimi naamini sidhani kama mama anaweza akaruhusu tukuache uendelee kukaa kwenye hii shida ambayo unaendelea kuishi kwa sasa hivi. Leo bwana mwamba na mama mtoto ameamua kuitana pembeni kujadili kuhusu mustakabali wa familia yao, kwa sababu hiyo familia inaekaeka huko ndani sio poa, yani ni kwa moto kweli. Mama mtoto mwenyewe yani kurudi kwao anashindwa kwa sababu ameshajilipua kwa bi mkubwa wake na akamwambia litakalokuwa na liwe, kwa inabidi tu akomae. Ila sasa anafanyaje? Kabidi amuite chemba mwamba. Akamuuliza, sikiliza, kati ya mimi na wale unamtaka nani? Cha kwanza natakiwa nijue, kwa sababu mimi tayari na mtoto, wale hawana watoto, hatujui watazaa nini. Mimi ambaye na mtoto lazima nijue mustakabali wa maisha ya mwanangu kwanza. Mimi na wale ni nani ambao unamtaka, ili ijulikane nani anayetakiwa, ili kama wengine hatutakiwi tuangalie maisha yetu mengine. Mwamba akabidi amchane demu, akamwambia sikiliza, mimi bwana wale wengine nimejichanganya tu, ni tamaa za ujana, lakini wewe kwako wewe mimi ndo sehemu ambayo akili yangu inacheza sana. Ndio maana kuna muda unaonaga hata naweza nikakugea vidusko pembeni wasione, nashindwa tu nitawafukuzaje wale, kwa sababu na wote mimi ni mtuhumiwa kwao, lakini wewe ni mwanamke ambaye nataka tujenge maisha, kwa sababu hata nikikuona utulivu wa akili yako na wale ni tofauti kabisa. Hakuna mwanamke mwingine ambaye mimi angeweza kunivumilia kinachoendelea na mwanangu na akaendelea kukomaa. So mimi nimependa ukomavu wa akili yako, natamani wewe leo unisaidie namna gani mimi naweza nikafanya niondokane na lile balaa. Ubinti akamwambia sikiliza, mimi nataka nikwambie kitu. Wale wanawake sio kwamba hawezi kuondoka, lakini wewe ndio uliyefeli. Ulijibu majibu ya dharau sana ambayo yakawafanya wale wanawake wakukomoe. Kwa hiyo wanachokifanya pale ni kama kukukomoa. Lakini hiyo kukukomoa wewe, kuna muda hata mwanangu mimi anaishi maisha magumu kwa sababu ya kukukomoa. Mimi nadhani tushirikishe familia ili ziamue nini kinaweza kufanyika. Kweli bwana, mwanamke akampa ushauri na ikabidi ziitwe familia sehemu moja, familia zote zikutane kujadili mustakabali. Mwamba akaona mbona kama ni fedha ya demo, akamwambia sikiliza, kwenye maisha kufezeheka so issue, kwa sababu litapita tu na maisha yataendelea. Kikubwa tunataka tupate suluhu, hatuwezi kuishi kwenye maisha yale vile tunavyoishi, chumba ni kimoja kile, wakiongezeka na watoto nini kitatokea? Ikabidi mwamba aone mambo asiwe mengi, baridi mama mtu, tunafanyaje? Kikaitwa kikao cha familia. Bwana, leo kwenye kikao kila mama anaongea, kila mtu mwanae katiwa mimba hataki kabisa mzigo urudi nyumbani kwake. Mjumbe yupo katikati, mwenyekiti wa serikali za mitaa Kala Baragashia anataka asovu kipengele hiki kuonekana namna gani jambo linaweza likaisha. Kila mtu akatoa komenti zake, akazungumza anachokiona anachokiona anachokiona. Mwisho wa siku mwenyekiti akasema kitu kimoja, sikilizeni ndugu zangu, huyu kijana kweli kajichanganya, alichokifanya ni ujana na ameshakosea sana. Mimi nadhani kwenye uungwana, tukirudi kwenye ubinadamu, hawa mabinti ni watoto wenu, wanavyoishi huko chumba kimoja, lolote linaweza likatokea. Leo unaweza ukaona ni mzigo kurudi kuishi na mwanao, lakini kesho akifa utakuwa ni mzigo mkubwa sana endapo utaletewa maiti ya mwanao. Mimi nadhani fanyeni kitu kimoja. Huyu ambaye tayari ameshazaliwa, ameshazaa na ana mtoto, huyu tumpe nafasi huyu kijana alee mwanae, huyu abaki pale. Hawa ambao tayari bado ni mimba mimba, kila mtu ambebe mwanae mwenye mimba, lakini huyu kijana ana wajibu wa kuzihudumia hizi mimba, lakini kila mimba irudi kwa mama yake. Kila mtoto arudi kwa mama yake na mimba yake, ila mwamba atahudumia, abaki anamlea mtoto na mkewe. Mjadala ulikuwa ni mzito sana, wamevutana vutana pale, lakini mwisho wa siku ikabidi yafikiwe iwe hivyo. Mama mwenye mtoto arudi na mumewe, alafu mchizi aendelee kuzihudumia zile mimba. Mwamba alishukuru sana na ilimfundisha kitu kimoja sana, kuwa kuna muda wakati mwingine usilete dharau mzee, wanawake wakitaka kudili na wewe huwezi kutoboa. Ila pia nimejifunza kitu kimoja, oi familia, tukiona kama kuna vitu havieleweki tusiviforce. Inatokea wakati mwingine kwenye familia vijana wanafanya makosa, tuyachukulie na tukubaliane nayo, ila tukisema ukilifanya kosa basi tukusukumie huko huko, kwingine kunakosukumiwa sio kwema hata kidogo. So kuna haja wakati mwingine wazazi tujirejee chini na pia tuangalie kukosea ni sehemu ya binadamu, tuwape nafasi watoto wetu wafanye tena vingine, maana wanaweza wakatufurahisha kwa mengine kama kuna mengine hawajatufurahisha. Hii movie inaitwa Majnun na huyu mwamba aliyecheza Sterling hapo anaitwa Moses. So nitakuwekea link hapo kwenye comment, unaweza ukaiangalia kwa sababu inapatikana YouTube. Ukaangalia pia ukaona namna gani Wameua wana, wamekiwasha kinoma noma. Muda wakati mwingine inabidi tusapoti vya kwetu pia, kwa sababu tuna ndoto za kufika kule ambako wengine wamefika. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Share link mwanangu, wana waone nini kinaendelea mjini. Lakini pia mimi naruhusu comment, afu mimi nikileta movie naleta full. Kama unapenda dude lolote unaniambia, mimi nalishusha lote kama jinsi lilivyo. Comment ndo zinazonijenga kufikia hapa nilipo. Usikeleke sana na kile ambacho unaona nakuboa, ila niambie kwenye comment, nitazidi kurekebisha. Alafu siku moja tutaongea lugha moja tukiwa sehemu moja. Bye bye, na nashukuru sana kwa kuwa mwanafamilia wa Movie Bank.
Sasa umefuta nini tena? Si umeondoka? Kwa hiyo uliondoka muda ule kwa hasira umefanya nini?
Wewe ulisema tutaishi wote humu ndani, eh?
Hata kama kwa nini uliondoka sasa? Si ungenisubiri muda ule?
Wewe si ulisema tutaishi humu ndani wote? Kwanza nimechoka sana.
Ulitakiwa.
Naomba nataka nilale hapa. Naomba upande kitandani tulale.
Ah.
Naomba upande kitandani tulale.
Panda wewe lala basi.
Like, mbona nyewe mimi nashindwa kuelewa. Umeondoka umerudi tena. Yaani Moses
Wewe unaongea kama nani?
kama mke wa Moses.
Una cheti cha ndoa?
Hata kama
Nionyeshe cheti. Kiko wapi cheti? Nimechoka, mimi nahitaji kupumzika nilale. Panda kitandani tulale. Panda kitandani tulale. Panda.
Yaani wewe uko serious kweli?
Ndiyo niko serious. Ndio maana nakwambia panda kitandani tulale.
Okay, nafunga mlango.
Nimechoka sana.
Panda basi.
Panda.
Wewe sasa hivi.
Panda. Ah, nimechoka sana. He? Unalala huko?
Ah, sasa nitalalaje, tutatosha vipi hapa?
Lala hapo. Mwambie huyo mke wako sijui nani yako amsogeze mtoto kidogo, wewe ulale hapo katikati. Mimi nitalala huko pembeni.
acha ubishi, njoo ulale hapa katikati. Kwani kuna nini?
Sasa atoshi bwana hapo.
We njoo ulale.
Ah. Finya na haki yani. Ah.
Naomba uje ulale.
Lala, mimi nimechoka. Nahitaji kupumzika.
Tena ugeukie kwangu. Lala.
Tunabanana mtoto bwana, mimi nalala kule bwana.
Moses.
Ah. Mtoto kalala, wewe umelala hapo, mimi nalala.
Nimechoka Moze, nimechoka. He?
Wewe naye yani wewe msumbufu kweli yani. Kwani usingekuja asubuhi sasa?
Asubuhi hujui kama gari shida.
Samani dada, ujeje na shuka hapa?
We, hemu achia shuka, shuka la bwana wako peke yako hapa.
Achia shuka langu, sio la bwanako kama unavyozani, umesikia?
Hapa tunalala wote, tunajifunika wote.
Shuka nimetoka nalo kwa mama yangu. Na wewe ukiwezekana ungekuja na shuka kutoka kwa mama yako.
Naomba nijifunike. Tunalala wote
Achia shuka langu.
Hii nini jamani eh?
Muulize mwanamke wako vizuri, muulize mwanamke wako vizuri.
Nini sasa? Nini? Nini? Nimuulize nini sasa? Shuka shuka.
Anang'ang'ania shuka lake.
Shuka na nini sasa? Hebu mfunike mtoto, ama kujifunika shuka. Mfunike mtoto, mfunike mtoto.
Ndiyo, si la kwangu.
Kelele tu. Ah, mtoto kuniua basi. Ah.
Si ndio tuko nakitaka, tutaishi hivi vikibabi.
Ah, mfunike mtoto, ama kujifunika shuka sisi.
Tena samahani, sitaki kunichanganya hapa. Unichanganya na mangapi? Tena naomba ugeukie huko.
We, anageukia huko. Sasa umechukua shuka?
Naomba Moze ugeukie huko.
Anageukia huko.
Mimi sio shuka. Sawa, mimi sio shuka.
Moze, naomba ugeukie huko.
Anageukia huko kwangu.
Moze, mtoto anamtaka baba yake. Naomba ugeukie huko.
Nisikilize.
Naomba mimi sitaki kukusikiza Moze, sitaki kukusikiliza.
Nisikilize basi. Nisikilize, nisikilize. Nitashuka uje kitandani nitawaacha peke yenu hapa.
Moze, kama kukusikiliza nisha kusikiliza vya kutosha. Naomba ugeukie huko.
Lala, okay. Okay.
Geukia huko.
Ah.
Geukia huko.
Moze, naomba ugeukie huko, mbona unakuwa hivi wewe?
Subiri basi kwanza. Hebu subiri.
Naomba ugeukie huku.
Hebu subirini basi. Hebu subiri.
Mnaniumiza tumbo langu.
Ah. Basi sikiliza basi.
Ila mimi mnavyonipigia makelele mpaka mwanangu kaamka mnajisikiaje?
Mbembeleze alale.
Basi na wewe acha tukuumiza na tumbo lako ili mimba ili litoke utoke humu ndani.
Basi nalala hivi. Nalala hivi basi. Nalala hivi, nalala hivi basi, nalala hivi.
Yaani na ungejua ninavyokuchukia wewe.
Na siwezi kutoka humu ndani.
Kwanza nashangaa tunapiga makelele ya bure, napiga makelele na mwanamke kama wewe usiku huu. Unachanganya tu akili yangu. Basi mwanangu. Basi.
Una mimba unahangaika hangaika nini? Si utulie.
Twende nyumbani kwako.
Wewe unanifuatilia, si ndio?
Eh. Wewe twende nyumbani bwana.
Yaani sipeni ujue, sijapenda ujue, sio kana nimefurahi ujue.
Wewe unune usinune, mimi hapa ndo tunaenda nyumbani na ndo nishaondoka nyumbani vimazima.
Namba yangu ya simu huna? Umeshindwa kunipigia simu.
Unapokea simu zangu?
Basi ungetuma hata message.
Unajibu?
Wewe unanifuatilia mpaka kwenye gari rafiki yangu, na mambo gani haya?
Ndo twende nyumbani. Ungekuwa unataka wote au tungefikishana hapa.
Wewe unajua mimi nakaa na nani nyumbani huko?
Eh, samahani usinifokee.
Alafu mbona umechangamka sana hivyo, unaona unaongea sana.
Tulivyokuwa tunaipata hii mimba tulikuwa tumepooza. Tuichangamke hivyo hivyo. Ulikuwa unachangamkia kitanda vizuri tu. Sasa hizi mimba unaanza kupooza. Hey, naomba utulie hivyo hivyo kama ulivyotulia kitandani ndio tutatulia na mimba tutailea hivyo hivyo.
Kwa hiyo unanikomoa unavyofanya hivyo unanikomoa.
Na komoa kwa lipi?
Si hivyo kufuatiliana kwenye magari.
Mbona ulikuwa unanitongoza ulikuwa unanifuatilia hivi hivi? Au ulikuwa ulijua hilo? Usije ukanipandisha DP bure samani.
Simu kwa nini sikuongeleshe au? Nisikuelekeze?
Unanielekeza unanifokea.
Mimi nakuelekeza, sio kwamba nakufokea.
Sasa huoni kama unajaibisha huko kwenye gari? Au hii mimba unaionea kero?
Basi basi.
Hey, ulichokoza hapo. Tutalimaliza ili wenyewe.
Unakuwa mwanamke unakuwa mswahili mswahili. Yaani tamaa.
Niache niwe Mswahili. Ulivyokuwa unanitongoza ulikuwa hujui kama mimi Mswahili.
Ni tamaa tu, sio kwamba ni tamaa.
Ulikuwa unataka mimi niwe mzungu.
Tamaa tu.
Huyu mtoto kiumbe cha watu tuonaye huruma. Sisi mimba atakumtoka. Moze, Moze, nimechoka.
Nini?
Nimechoka unavyoniona hapa.
Umetaka mwenyewe.
Naomba wewe sio kwamba kwako upajui. Unapajua. Yaani toka huko tumetoka tumezunguka wewe kwenye magari tumefanya. Kwanza unajua mpaka nimekusubiri kituo nimekusubiri muda gani?
Wewe unataka nini kwani?
Ndo tuchukue hapa bodaboda, bajaji nini tuchukue tuende. Mimi nimechoka kutembea Moze. Unaona hata huruma hata kiumbe chako.
Mimi popote kwangu, hata hapo ulipo hapo mimi kwangu.
Popote kwako. Mimi Moze naomba hapa tuchukue pikipiki, bajaji twende. Lazima nikuitie watu hapa. Na hisi umenisahau Farida mimi eh? Moze umenisahau Farida mimi eh? Unataka tupo tunachekeana huko saa sana nipo kwenye hali hii eh? Maana unapoelekea inataka itoke na kutoka haitoki, tutafika nyumbani kwako hata kama saa 9 usiku.
Kwa hiyo unataka nini sasa? Unataka kwangu eh?
Kwanza na nataka nifike hapa barabarani.
Unataka kufika kwangu?
Ndio nataka
Ah, nifuate sasa kama unataka kufika kwangu, twende.
Moze.
Inuka twende sasa.
Moze. Umenisahau mimi kwa
Wewe umetaka kwenda kwangu inabidi uvumilie.
sasa kwako wapi, huku au huku?
Mimi kwangu kokote kwangu. Wapi unataka kulala? Unataka kulala wapi? Niambie unataka kulala wapi?
Moze nimechoka.
Kuna usingizi au? Kokote mimi kwangu.
Yaani sio usingizi tu, nimechoka kuanzia akili hadi miguu unajua.
Twende.
Moze.
Nasemaje?
Kwani hujaona kama mimi umeshanizungusha bwana? Mambo gani tunaleteana barabarani haya?
Wewe Unaniambiaje?
Ona sasa tunavotiana aibu.
Unaniambiaje?
Unamwambia nani sasa, unaniambiaje?
Unataka nini sasa?
Nachotaka nifike kwako.
Hapa mimi kwangu.
Hapa barabarani ndo tulale.
Ah, lala. Sina usingizi mimi.
Unaniambia mimi una usingizi?
Lala, sina usingizi.
Hivi Moze unanipanishaje mimi sauti?
Wewe unatakaje? Unataka kunipiga?
Umenisahau Moze?
Unataka kunipiga?
Umenisahau? Umenisahau? Moze, mguu wako mguu wangu kwako.
Mimi popote kwangu nimekwambia.
Moze. Tuseme tufikishane kubaya, usinikubali nikakutia aibu hapa. Kwako twende.
Usinitishe nakwambia, usinitishe nakwambia.
Moze, kidole hicho na macho.
Karibu. Be happy. It's home.
Kweli.
Karibu.
Asante.
It's home. Be happy. Sasa mbona mkae mnashangaa nini?
Kola gani tuliokuwa nao mpaka tukae? Mgeni, karibu.
Nishakaribia mama.
Hapa ndo nyumbani. Nyumbani kwa mpenzi wetu. Nyumbani kwa mume wetu.
Sio kwa mpenzi wako.
Sasa hivi ni usiku basi msianze story nyingi. Mgeni kashafika ndio hivyo. Kwanza mmepika nini? Chakula kwa?
Hatujapika. Mimi nilikuwa na hamu ya kula chips nikaagiza chips.
Mnakula chips?
Ndio.
Yaani mna furaha hadi mnakula chips? Eh? Mnakula chips?
Sasa ile si ilikuwa haitoshi.
Okay, sawa.
Kwanza mimi mwanangu analia. Nipishe basi.
Ah, naye umekula?
Sijala Moses.
Eh, unataka kula nini?
Chipsi.
Eh? Wenzako wamekula chips, nawe unataka kula chips.
Sasa ndo ninachojisikia Moses.
Ah. Kwa mnakula mnavyojisikia tu. Chips, chips. Wenzako wamekula chips, nawe unataka kula chips.
Kwani ulivyokuwa unatupa mimba ulikuwa hujisikii?
Okay. Je, nikakufuatie chips mama. Yaani sio fair.
Moses, twende wote.
Subiri nikakuchukulie mama.
Twende wote.
Haya twende.
Moses, na mimi toka asubuhi maziwa hapa hayatoki. Na mtoto kama hivi unavyoona ananisumbua. Naomba urudi na maziwa ya mtoto tu.
Moze, mtoto ana hamu ya kula filigisi
Mtoto naye amekula filigisi
na ndimu kidogo.
na ndimu kidogo.
Filigisi mbili na ndimu kidogo. Wewe naye yalale zangu mimi.
Nishachoka kwanza hivi. Kwanza wanawake zako wana matatizo gani?
Kuwa na wanawake wawili kweli kwa wakati mmoja, masiala unakaa nao chumba kimoja.
Ona sema sasa.
Hasa nakusema nini wakati nakwambia ukweli? Hali yako tumeiona tuyaiona.
Sasa umetaka mwenyewe nimekuzalimisha mimi.
Bwana we, nataka ndizi.
Ndizi za kazi gani bana?
Nataka ndizi.
Au ndizi moja sawa.
Dada, ndizi shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mwenzangu naichike mimba shoga yangu nisipate kindizi hapa nipate vitamini. Haya, ndizi. Kama hii moja tu.
Ngapi?
Nimwambie ndizi 20 hapa atakuwa na hela.
Dada atupe chenchi.
Chakula wote.
Mimi sili ndizi.
Usile ndizi na matatizo gani? Mimba bwana tuliipata wote.
Ndizi mimi ninayo, sili ndizi.
Bwana wewe. Ndizi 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 mshobasho. Kula basi. Hadi ndizi pia utakupewa.
Sasa unapata paka. Sasa unatupa.
Hata utamu mwenyewe nausikia.
Yaani msumbufu kweli. Mimi ndio nimekuchagua, umechagua mwenyewe kula ndizi hapo. Si umechagua mwenyewe kula ndizi. Yaani msumbufu kweli yani. Kula. Yaani kweli mtu akiwa na mimba anakuwa kama chizi yani.
Kuna kama machungwa pale.
Machungwa nini tena umetaka ndizi? Tuondoke. Ah. Mimi sivuki barabara, tuondoke. Yaani msumbufu, umetaka ndizi.
Basi.
Nini?
Tikiti shilingi ngapi?
Babu tikiti bei gani?
Ndizi tena ishanishinda.
Kwa unatupa ndizi unakula matikiti na hilo tikiti umalize.
Tikiti yenyewe hata ladha naisikia basi.
Bora yako tupe.
Wewe ni sasa kunilazimisha kama hivyo nini hizo chips zenu? Shuti mwenzio nikauke damu hivi ninavyotembea naongea. Haya, asante kakaangu.
Changamka huku. Ah.
Shuti nikauke damu sio yangu.
Sasa mbona unatupa?
Kitu tu baya.
Nimekudhalimisha, tumetaka mwenyewe kula tikiti hapo.
Sasa maneno sisikii ladha.
Hela rafiki yangu na matatizo kishenzi, yaani msumbufu kishenzi yani. Wewe mtondoke, tuondoke, twende.
Shuti nitapike.
Wewe mtende. Ah. Mimi msumbufu kishenzi.
Au chungwa. Moja chungwa. Twende mtende. Bwana sisi tutafute chungwa na wewe.
Mbona msumbufu?
Mimi unanifanyia mambo haya, hebu twende moja.
Bora kwa tena bora kwa tena.
Sasa kama sisikii ladha.
Babu chumba bei gani?
Kaka mambo.
Safi kwa poa.
Chungwa shilingi ngapi?
Eh?
Na 50 200.
Hela imeisha na 100. Alafu mimi namaliza hela, bora kwa utupe.
Hizi za 200. Chungwa hiyo. Nikatie.
Na hilo chungwa umalize.
Bwana, hayo mambo sio ya kulazimishana.
Hilo chungwa umalize. Umetaka ndizi umetupa, umetaka tikiti uliala.
Kitu umenunuliwa bwana, kitu ule ujisikie.
Sasa mbona uli sasa?
Kitu unakula ujisikie, hebu twende na wewe. Mtu analaumu. Sawa.
Oh, boss, karibu.
Asante. Chips shilingi ngapi?
Chips hapa 1500.
Kuna kuku hivi alokauka hivi.
Kidali cha ukauka unapata bosi wangu kipo. Kuna kidali, kuna paja. Hapa kuna firigisi, kuna mishikaki ya kuku.
Mimi nataka chips kidali.
Chips kidali unapata. Ngapi unataka?
Sahani moja, naona kula. Niandalie kaka.
Moja mbili.
Moja nakula hapa hapa.
Hapa hapa eh.
Wewe twende tukale.
Kumbe tuondoke
Sawa. Kaenda naletea.
wewe. Oa, kaka, mfugie hapo tunaondoka.
Tunakula.
Nenda basi. Nenda kwenye nyumba. Oa, mwekee kwenye sahani.
We Moze. Moze. Moze.
Nini?
Naomba uamke upande kitandani.
Ili weje sasa?
Moze, nishakwambia amka upande kitandani. Uking'atwa na mbu hapo upate malaria.
Kwani shida yako nini?
Mwanangu anahitaji maziwa kila siku hapa. Una wajawazito. No.
Mimi si nimelala hapa fresh.
Moze, naomba usiwe mbishi. Naomba upande kitandani.
Niache nilale bana, niache nilale bana.
Moze, nitaamsha jeshi kubwa. Naomba upande kitandani.
Alafu wewe una kelele sana, unapiga kelele za kazi gani? Nimechoka, nataka nipumzike, niache nilale.
Hivi Moze, unanisikia kweli ninachoongea? Moze, naomba upande kitandani.
Nakuja.
Aya, naomba upande tena sasa hivi hapa. Sitaki kunichanganya akili.
Sasa unataka kunipiga?
Naomba upande kitandani.
Afu unaongea sana, una kelele sana yani.
Naomba upande kitandani. Sitaki kunichanganya hapa. Naomba upande kitandani. Taratibu hapo na mwanangu.
Watu wenyewe hawajaoga hapo, wananuka jasho. Ah. Sasa mimi nalalaje bana, watu hawajaoga bana.
Naomba ulale.
Ah. Hizi tabu tu hizi hapa hizi hapa. Hivi umeoga kweli nyie leo?
Lala usiku.
Ah.
Nilikuja kwenu kwa roho thabiti we, nikakuchukua kwa mikono miwili wewe. Nia yangu ilikuwa tujenge maisha na wewe, nia yangu ilikuwa tujenge familia nawe. Sikutegemea haya niyaonayo, sikutegemea haya yaendeleayo, sikutegemea haya niyaonayo, sikutegemea haya yaendeleayo.
Vipi, mbona umekuamka hivyo wewe?
Unaniuliza hivyo vipi? Unanidai?
Hapo vipi, imekaa eh?
Unamuuliza nani? Nikae. Kujitia usopsopu tu hapo blaza mimi. Nini?
Baadaye basi.
We baba we. Vipi hiyo wapi? Tunakula chumvi, tunakula maji. Maana familia ndo kama yule tena na mtoto, huyu ndo hea hea. Mie.
Kwa hiyo umekuwa msemaji wa familia sio manake?
Msemaje familia ndo nini? Ulivanengenua huko na kuyanengenua. Saizi tena unaona anakushinda eh? Baba. Kieleweki hapa.
Paka nirudi kazini.
Nini?
Sina hela paka nirudi kazini.
Kama wenzangu atakaa njaa atakaa, mimi hapa kieleweki.
Mimi ndo na hamu ya kunywa supu. Mimi na hamu ya kunywa supu hapa sasa hivi.
Basi twendeni.
We baba we. Naomba usimame hapa. So unaondoka. Unaondoka hiyo vipi?
Ajitia kidume.
Mwanangu yule pale, hapa nilipo maziwa hayatoki. Sielewi nakula nini, sielewi nashindaje. Alafu nataka uniambie unaondoka. Unaondokaje kwa mfano?
Kwa hiyo maziwa kama yatoka nataka nikupe maziwa yangu ndio umnyonyeshe mwanao au?
Pesa nihitaji kula ili mtoto wangu anyonye.
Na mimi hapa ndo nishakwambia na hamu ya kunywa supu.
Mimi asubuhi mnanipa mikosi, mimi nitapata hela kwa napoenda.
Kama mikosi ilikuwepo tangu enzi za mababu zetu.
Ulivyotafuta.
Ndio umeshakipata.
Ni wanawake Waswahili sana nyinyi.
Pesa.
Ni wanawake ni Waswahili sana.
Hata kama Uswahili ndio huo huo ulioupenda kutoka kwetu Uswahili mpaka ukatubebesha mimba.
Mambo ya Kiswahili Swahili, Uswahili Uswahili.
Mimi sina hela, hela ndio yako.
Awe.
Mlete kwanza hela.
Na wewe basi utulie.
Mlete tuweke vizuri hapa mambo sawa. Lo, hela yenyewe sina.
Na mpike mimi naondoka.
Ah, shika. Shika. Nipe hiyo mimi.
Shika.
Supu nakunywa 1500.
Mimi mtoto anategemea ananyonya maziwa anatoa wapi?
Hiyo mimi sijui. Umemwacha kaondoka.
Bora wewe ukichukua ibuku ukinunua miogo na soda hapa unashiba. Mimi we mtoto tupo wawili, wewe upo mmoja hapo.
Mimi nimekwambia nataka supu.
Utake usitake.
Mmoja na huyu alokopo hapa.
Usimpige makelele mimi.
Kwa hela gani?
50 majinuni. Shida tumezitaka wenyewe.
Ni kweli kabisa.
Kunengua nenguaga. Saizi tena tushapitia tabu tena.